Yeah, I'm good.
Poa.
Ah, kawaida yangu mimi Mnyamwezi, si unajua.
Mtu ana vibe kinoma. Habari ya Amber Lulu?
Na mimi niongee vile Kikenya kwa vile yuyu ni maiwi.
Kwa nani tena?
Ah.
Eh?
Kwa nani?
Unajua ex ya chiki kwa president.
Ah. Ndio. Ah, acha bwana.
Yeah.
One and only.
Sawa, Mito, tuambie leo na una jambo gani hapa?
Leo kama mimi Mito, Tanzania imenikubali, Tanzania ni nyumbani. Nawapenda sana, napenda wanaume wenu kwanza. Da, mama.
Wako vile wa sweet.
I say. Yeah, so yani leo niko kwa mimi kama msanii naachilia project kubwa sana kwangu.
Unaambiaje?
Yeah, nishaachilia project kubwa before, lakini leo naachilia kubwa zaidi.
Sawa sawa.
Yeah.
Kuna watu wanaweza wakajiuliza kwa nini sawa sisi ni majirani East Africa, Kenya, Tanzania pia, kwa nini umeamua uje uifanyie Tanzania?
Nimefanya Tanzania kwa sababu nimekaa Tanzania sasa kwa muda kiasi. Nadhani nilisafiri kidogo nikarudi tena kama kulikuwa na mchezo ya Yanga.
Okay, Yanga Day
Yeah, I think Yanga Day, yeah, nilirudi Yanga Day nikaenda uwanjani alafu tena nina siku kadhaa. Yeah, maanake napenda Tanzania sana kama nilivyosema, napenda wanaume wenu, napenda mziki.
Sawa sawa.
Yeah.
So wanaume wenu.
Kabisa.
Unajua huyu ni mwanaume.
Ndio nataka niseme hivyo hivyo. Leo kusema oh, nijumlisha huko sisi.
Wanaume wenu.
Mito ulisema leo bana utazungumza kila kitu. Unasema Wakenya wenzako kule kama umewatenga sana. Uweke wazi kwamba ushakuwa mbongo tayari, maana siku umekaa siku nyingi alafu kama nakuulizia mbona urudi kule nyumbani tena?
Kwa sababu Tanzania sijaambiwa niondoke. Sasa sitaondoka. Kwa nini niondoke? Yeah, nitaweka vitu wazi. Watu wamekuwa na fununu, nimepewa uraia Tanzania. Hizo ni vitu ambazo mnasema tu, mimi mwenyewe sijatangaza, lakini nitaweka rasmi hivi karibuni kama
Unasema leo sasa ndio utaweka wazi.
Ningependa kusema ndio, mimi Mtanzania sasa hivi, mimi Mkenya.
Wewe tayari ushapewa uraia bwana wa Tanzania.
Nishapewa uraia tayari.